Apewe sifa Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kualike tena katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaendelea na kuiangalia hekima. Yes, kipindi muhimu sana kinaitwa Tuiangalie Hekima. Sasa katika kipindi kilichopita tulikuwa na maswali ambayo tulikuwa tumeacha akiba. Na swali la kwanza lilikuwa ni kwamba je, unaweza kuwa na hekima bila wewe kujua? Yes, unaweza ukawa na hekima alafu wewe usijue kwamba unayo hekima. Lakini swali la pili lilikuwa je, unaweza kuomba hekima na usijue kwamba unachokiomba mbele za Mungu ni hekima? Yes, ndio maswali mawili ambayo tulikuwa tumeacha, na leo tutaanza na hayo maswali. Sijajua wewe una maoni gani? Je, unaweza kuwa na hekima bila wewe kujua kwamba unayo hekima? Lakini je, unaweza ukamwomba Mungu akupe hekima bila kujua kwamba hapo ulichokiomba sasa ni hekima? Anyway, kwa maswali yote mawili jibu ni ndio. Unaweza kuwa na hekima na usijue kama ni hekima. Lakini pia unaweza kuomba hekima na usijue kwamba unachokiomba ni hekima. Sawa, maswali mawili jibu ni ndio. Sasa nakumbuka mwaka 2017. Yeah, 2017 nilikuwa ndo nimetoka kufungua kanisa kama na mwaka mmoja hivi. Kwa hiyo bado niko mgeni mgeni kwenye kazi hii ya wito. Sasa wakati nimeanza pale, kama unavyojua kuna kuwaga na migogoro ya watu wa mtaani na kanisa ambapo mtaa upo. Hilo jambo mimi pia halikunipita, lilinipitia na mimi pia. So watu wa mtaa pale ni kana kwamba walienda kushtaki kwa mjumbe. Basi mimi ni sina hili wala lile. Nimewahi kanisani siku hiyo, nimewasha vyombo. Nimekuwa wa kwanza hajafika mshirika hata mmoja. Kwa hiyo nimemaliza kuwasha vyombo, nimefungulia muziki, nimetoka nje, niko mlangoni pale naendelea kutafakari uwepo wa Bwana na neno la Mungu, lakini pia washirika wanakuja au wame namna gani. Wakati naendelea kutafakari pale, nikaona mtu pa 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 fiu, kanipita pale kwa hasira yani. Namwangalia. Akaingia kanisani moja kwa moja. Huyo afika paka madhabahuni, kuangalia huku na huku hamna mtu. Kwa hasira yani ule mwendo kama vile mgambo. Akaja paka pale nilipo. "Wewe kijana, mchungaji wa hili kanisa yuko wapi?" Kamwangalia nikasema ni mimi. Sasa unajua tunavyoishi na watu inabidi tuwasikilize watu kwa sababu hao watu tena ndio washirika, ndio wanatakiwa kuja kanisani. Unajua sasa ni kwamba watu wanasema upunguze kidogo sauti. Hii sauti imekuwa kubwa sana, wengine ni wagonjwa, wengine nini, unajua tena wanaweza wakafa na magonjwa yao wakasema. Akaanza namna hiyo anaongea. Basi mimi nikasema okay, sawa, hamna shida, tutapunguza hiyo sauti. Lakini kwa nini mjumbe John alinipita? Alinipita kwa sababu kwa mujibu wake kuna namna ambavyo mchungaji anatakiwa kuonekana. Alafu mimi nilikuwa sina muonekano huo. Pengine kwa sababu ya vile nilikuwa mdogo, kwa sababu tunaongelea miaka kama mingapi, 9-10 iliyopita. Kwa vile nilikuwa mdogo, alivyoniona sikufanania na mchungaji, au kwa vile vyovyote vile kuna picha yake anayo juu ya mchungaji, na ndio maana alinipita bila kunisalimia wala kutaka kujua chochote, alafu akarudi akiniuliza mchungaji yuko wapi. Uchungaji sio vile mtu anavyoonekana kwa nje, japokuwa muonekano wa nje ni muhimu sana, lakini wenyewe kama uchungaji sio vile mtu anavyoonekana kwa nje, ni karama ya Mungu, sawa, ya kuwaongoza watu, ya kuwachunga, kuwasimamia katika ukuaji wao wa kiroho. Lakini yeye maana ya mchungaji alikuwa anachukua ule muonekano wa nje ambao aliwahi kuuona sijui kwa mchungaji gani, kwa hiyo akatumia ile kama ndio maana ya mwisho ya mchungaji, na ndio maana alinipita, asiweze kudhania kwamba huyu anayempita ndio mchungaji mwenyewe. Hekima bwana ni kitu kingine ambacho kinaweza kuwa na namna mbalimbali ya kujielezea, ya kujionesha. Lakini hautakiwi kuikariri ile namna kinavyojionyesha, unatakiwa uijue yenyewe hekima ni nini. Na ndio maana somo la leo tunasema utambulisho wa hekima.
Haya maswali mawili yatatusaidia kupata utambulisho wa hekima, kwamba kwani hekima ni nini? Unawezaje ukawa na hekima na usijue kwamba unayo? Kwani yenyewe hasa ni nini? Lakini unawezaje ukaomba hekima na ukawa umeomba hekima na wewe hukutaja neno hekima na usijue kwamba hata kama hujataja neno hekima, hayo maneno uliyotaja ndio hekima yenyewe? Inawezekanaje mambo haya? So karibu sana. Karibu, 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 come close. Okay, sasa nataka tuanze na swali la kwanza kwamba je, unaweza kuwa na hekima na usijue kwamba hapa ndio unayo hekima? Jibu ni ndio, ikiwa utaiita kwa jina la tofauti. Okay? Yes. Ikiwa hiyo hekima wewe utakuwa unaiita kwa jina la tofauti, basi inaweza kuwepo hekima sehemu fulani, anaweza kuwa mtu fulani akawa na hekima, anaweza kuwa jambo fulani likafanyika kwa hekima, lakini kwa sababu wewe unatumia neno lingine kwa mbadala wa neno hekima, basi ukaita hekima kwa jina jingine. Oh my God. Kwa wewe hapo sijajua unaitwa nani, unaitwa John, unaitwa Esther, unaitwa nani? Kuna mahali kwingine hawakuiti hivyo, wakakuita jina jingine. Lile jina wanalokuita linategemea namna walivyokuona wewe, lakini wasijue kwamba wewe kimsingi wewe ni John. Anyway, mtu mwenye hekima unaweza kukuta anaitwa majina mbalimbali mtaani. Watu wanachokuwa wanajaribu kukisema ni kwamba tumeiona hekima kwa huyu mtu, lakini hatujui inaitwaje. Kwa hiyo wakaipa majina wanayoyajua wao. Aha, wakaipa ile hekima majina. Kwa mfano, mtu akaanza kuitwa, yule jamaa ni mstaarabu sana. Ai, nimekutana na wastaarabu lakini yule jamaa, jamaa ni mstaarabu sana. Au ai, dogo anajielewa yule. Anajielewa. Au mtulivu sana yule. Yaani ukimpelekea jambo lako hata kama linatisha namna gani, ametulia. Yaani ametulia. Huenda wanachokijaribu kukielezea kwamba tumeiona hekima katika yule mtu, lakini hatujui kwamba hii ndio inaitwa hekima. Au wengine mtu hata sio mchungaji, sio ni mshirika tu wa kawaida, hata sometime hata sio mshirika hivyo, lakini wakimwona wanamuita mchungaji, mama mchungaji, mchungaji, mama mchungaji, au wanaanza kumpa yale majina ya watu maarufu, wachungaji maarufu pale. Nakumbuka nikiwa shule, by the way sitaki kujisifia, lakini watu walikuwa wanaita mzee wa upako. Mzee wa upako. Anyway, sitaki kusema hiyo ndio hekima, lakini kuna kitu kingine ambacho walikiona, wakupata jina la kukiita, wakaamua wanishikishe jina la mzee wa upako pale. Mama mchungaji, mama mchungaji, kama ni mdada anaitwa mama mchungaji, mama mchungaji. Jamani wewe uje uelewe tu na mchungaji. Wewe, yani wewe uelewe tu na mchungaji. Kuna huenda kuwa wameiona hekima ndani ya yule binti, lakini wasijue kwamba inaitwa hekima, wakaishia kumuita mama mchungaji. Lakini kimsingi wanachukua wanakiongelea pale ni kwamba tumeiona hekima ndani ya huyu binti. Mimi nakupa challenge. Wewe unaitwa nani mtaani? Unahisi hilo jina linaashiria kitu gani walichokiona ndani yako? Wameona hekima au wameona mtu wa kawaida au wameona upumbavu tu? Okay, so watu wanakuwa wamekosa neno la kuielezea hekima, kwa wanatumia neno mbadala. Unaweza kuwa na hekima na usijue kwamba unayo? Ndio, ikiwa kwenu, ikiwa mtaani kwenu, ikiwa wewe hiyo hekima unaiita kwa jina lingine la tofauti, basi hicho kitu kinaweza kutokea. Haleluya. So katika hapo sasa inabidi ujue dalili za uwepo wa hekima. Kuna dalili za uwepo wa hekima ambapo ukiziona hizi dalili huenda huyu mtu anayo hekima, au kama kwa sasa haoneshi kwamba anayo hekima, tumpe muda, kuna siku hekima itaanza kuonekana kwa nje. Kuna dalili kadhaa ambazo ukiziona unasema huyu hata kama kwa sasa ni mpumbavu pumbavu tu, hata kama kwa sasa ni mtu wa kawaida kawaida, lakini atakuja kuwa mtu mwenye hekima. Wow. Dalili za mtu mwenye hekima. Namba moja, anamcha Mungu. Mtu mwenye hekima yote yule anamcha Mungu.
Ikiwa anamcha Mungu, weza ni jinsia gani, weza ni umri gani, au kwa sasa anafananaje, lakini mimi nataka nikupe challenge kwamba mtu huyo anayo hekima. Na ninaposema kumcha Mungu siongelei yale mazoea ya kwenda kanisani kila Jumapili. No, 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 no. Kumcha Mungu ni neno fear of the Lord, ambalo neno fear, fear, fear kwa Kiswahili pia tunaweza tukalitafsiri kama neno hofu. Kwa tunapozungumzia kumcha Mungu tunaongelea mtu mwenye hofu ya Mungu. Yaani mtu mwenye hofu ya Mungu unamaanisha nini? Unamaanisha mtu ambaye utendaji wake na maamuzi yake yanaamuliwa na kumhofu Mungu. Yaani iko hivi, sio kila ambaye atendi dhambi fulani basi anamhofu Mungu. Hapo usichanganye. Anaweza kuwa atendi dhambi fulani au hajishiriki mambo fulani kwa sababu ya dini. Anaihofu dini yake. Sawa, kwamba watanitenga kanisani, watanichukuliaje? Huyo ongera kwa kuacha dhambi fulani, ongera kwa kushinda, lakini bado hatuwezi kukuweka miongoni mwa wacha Mungu. Mcha Mungu angesema nifanye dhambi hii nimkose Mungu wangu. Unasikia hoja ya Yusufu ilikuwaje? Nifanyeje ubaya huu, sio nimkose bosi wangu, sio nifukuzwe kazi, sio nimkose Mungu wangu. Kwa hiyo sababu ya kwa nini Yusufu sio mzinzi, sio kwa sababu anaogopa wazazi wake nyumbani, hapana. Hapana, kwa sababu ndio kwanza yuko mbali na wazazi, sawa. Yes, sio kwamba anaogopa anaweza kufungwa jela, ndio kwanza kukataa uzinzi ndio kumtia jela sasa. Na sio kwamba angekosa kibali, no, alikuwa ameahidiwa kibali kikuu kwa sababu huyu alikuwa mke wa boss. Kwa alikuwa anaahidiwa maisha mazuri. But sababu ya Yusufu kukataa ni kwa sababu ana hofu ya Mungu, anamcha Mungu. Sasa nini kilikuja kutokea? Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu? Farao aliona hekima ndani ya Yusufu ambayo akasema no, no, no. Hii sio hekima lakini tu ya ile ya kawaida unaijua, lakini huyu ana roho wa Mungu. Tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Okay. Najua kuna vitu huwezi kufanya hata iweje. Kuna dhambi fulani huwezi kutenda. Mimi nakuuliza sababu yako ya kutokutenda ni nini? Je, ni kwa sababu ya wazazi wako? Je, ni kwa sababu ya sheria za nchi? Je, ni kwa sababu utapata magonjwa? Au ni kwa sababu Mungu amekataa? Ikiwa sababu yako ni kwamba Mungu amekataa, hata kama kwa sasa unaonekana hauna hekima, mimi natoa muda tu kwa watu wanaodai kwamba hauna hekima. Kuna siku watathibitisha kwamba huyu jamaa ana hekima. Huyu. Kwa sababu anyway, ngoja tuangalie katika maandiko matakatifu. Mithali sura ya 9 mstari wa 10. Mithali 9 mstari wa 10. Anasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Alafu haya mambo ya hekima na ufahamu kufuatana fuatana, hekima ufahamu, hekima ufahamu, kufuatana fuatana huku na kwenyewe kuna jambo huku. Lakini hebu tuliweke kwenye fridge, tutakuja kulila baadaye. Lakini hii fuatana fuatana hii hekima ufahamu, hekima ufahamu, hapa kuna kitu hapa, palipo na moshi pana moto. Anyway, keep it aside, then tutakuja. Iweke pembeni kwanza. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Ni mwanzo wa hekima kumcha Bwana. Anasema hivi, King James anasema the fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear, hofu ya Mungu ndio mahali hekima inaanzia. Mtu yeyote yule ambaye ana hofu ya Mungu, mpe muda, utaona ile hekima imeanza kuchipuka, kwa sababu pale ndio inaanza. Mtu yeyote yule ambaye anamcha Mungu, mpe muda, atakuwa na hekima. Okay, tuangalie pia Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30 hapo. Oh my God.
Mfungu wa wapi tena? Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 30. Bali kwa yeye ninyi mmepata katika Kristo Yesu aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Sasa nilichotaka uone hapo ni kwamba Kristo alifanyika hekima itokayo kwa Mungu. Ukiwa unamcha Mungu, ukawa karibu naye, atakupa nini? Wakati yeye ni hekima itokayo kwa Mungu. Ikiwa umeamua kufuata amri za Yesu Kristo, atakupa nini wakati yeye ni hekima itokayo kwa Mungu? Na zawadi kubwa zaidi ambayo Yesu aliamua kutupa, alisema kuleni mwili wangu na kunywa damu yangu. Lakini point nataka uione ni kwamba Mungu ni hekima, Yesu ni hekima katika mtu, au ni mtu katika hekima, au hekima iliyokuwa mtu. Yule neno alifanyika mwili. Kwa maana mwingine akasema yule hekima alifanyika mwili akaja akakaa kwetu, tukaona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuipata hekima, lazima uanze kwa kuyaishi, kuyahofia maneno ya Mungu. Sawa? Utamjuaje mtu mwenye hekima? Zamani nilikuwa natumia vipimo vingine ambavyo vinaweza vikakupa majibu ya kweli au sio ya kweli, vyote vinaweza. Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa nataka kufanya project moja, ilikuwa ya muhimu sana na kimsingi niliona itanigharimu sana katika maisha yangu, yani itayabadili maisha yangu, niweke hivi, yani itayabadilisha maisha yangu kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo nikawa katika ile program natakiwa nitafute mtu wa kufanya naye. Sasa kwa sababu niliona ni ya muhimu kiasi hicho, niliona nitafute mtu ambaye ni mcha Mungu. Kwa hiyo nikatumia vigezo vingine mimi ambavyo navijua, ili nipate mtu mwenye hekima ambaye tukishirikiana naye hawezi kunizunguka akanifanyia mambo ya ovyo. Okay. So nikamwona mtu mmoja hivi nikasema, wow, huyu anavyoonekana huyu muda wote yuko na Biblia, muda wote yupo mtu wa kanisani, stori zake ndio hivyo. Nikasema wow, ngoja nifanye na huyu. Sasa katika kuendelea na kazi pale, kuna siku mambo yakawa sio mambo, tukapishana kidogo hata katika misimamo kwamba hii mimi naona hivi, mimi naona hivi. Nikasema anyway, kwa sababu sisi wote ni watu wa Mungu, tutarudi kwenye Biblia inasemaje. Kwa hiyo nikamwambia kwamba of course wewe una mtazamo huu na mimi na mtazamo huu, lakini hebu turudi katika neno la Mungu. Neno la Mungu lenyewe linasema hivi na hivi. Kwa hiyo kama neno la Mungu linasema hivi na hivi, alafu wewe pia ni mcha Mungu, basi ubadilishe mtazamo wako, tusimame hapa. Akasema kauli ya ajabu sana ambayo nisingetegemea itoke katika kinywa chake, kwa vile ambavyo nilikuwa namheshimu na nilikuwa namchukulia, na by the way katika utafiti wangu ule mdogo, yule ndo alionekana mtu mwenye busara ya kupitiliza. Ila akasemaje? Biblia iseme au isiseme, huu ndio msimamo wangu. Akasema, he, what? Biblia iseme au isiseme? Ilinishangaza yani nilishangaa kama, Yani sidhani hata kama mpagani kabisa ana uwezo wa kuongea kauli kama hiyo. Biblia iseme au isiseme. Yule pale alini challenge jinsi gani mimi nachukulia kumcha Mungu, jinsi gani nachukulia mtu mwenye hekima. Mimi nifikiri mtu akiwa anasoma soma Biblia, anaenda kanisani, basi yule anamcha Mungu, yani anamhofu Mungu. Yani hawezi yani atataka maisha yake yaendane na Mungu kiasi kwamba atatetemeka akisikia kwamba kumbe nilichokifanya ni kinyume na Mungu, oh my God, nilikuwa sijui. Wala iseme au isiseme. Kwa kweli nilishangaa. Nilishangaa nikasema katika chaka nililowahi kuingia, ili ni chaka moja kubwa kweli kweli. Anyway, so kuhusiana na wewe, inawezekana labda hujawahi kusema hayo maneno moja kwa moja, Biblia iseme au isiseme, lakini huenda ndio unavyoishi. Uwe na uhakika hekima iko mbali na wewe. Kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Kumcha Mungu ndio mwanzo, ndipo mahali hekima inaanzia. Okay. Dalili ya pili ya mtu mwenye hekima, anajiona anahitaji hekima. Okay. Mtu yote ambaye hana hekima huwa haoni kama ana uhitaji wowote wa hekima, yani like what for? Tayari ninajitosheleza. Lakini hekima ina tabia ya kuhitaji Mungu. Na katika kule kuhitaji zaidi inakuonyesha kwamba kwa sasa hauna bado hekima.
Na kimsingi sio tu hivyo, lakini hata kama hujafanikiwa kujiona wewe mwenyewe, watu wanaweza kuwa na kauli kadha wa kadha, kauli moja moja ambazo wanaziongea, ambazo ukizichukua ukazitafsiri sahihi, wanachukua wanakiongea pale, ni kana kwamba mtumishi au rafiki yangu au mume wangu au mke wangu kwa sasa umepungukiwa na hekima. Yes. Hawezi kuongea hivyo moja kwa moja, lakini ukaamua kuichukulia hivyo, alafu kapata hekima zaidi. Challenge ni kwamba ni hekima ndio itabidi uitafsiri zile kauli kwa staili hiyo, kwamba hapana, tatizo hujui jinsi ya kuongea na watu. Labda alitaka kusema tatizo umepungukiwa na hekima, ila akakosa neno au akakuhofia, akakuogopa fulani, akakuheshimu, sijui hujui jinsi ya kuongea na watu, au usiongee wewe, mwache fulani aongee. So yeah, nimecheka hapo, nimekumbuka mwaka fulani hivi tulikuwa tuko kwenye kikundi, tulikuwa CASFETA. Yes. Sasa siku hizo, hii mifano yangu leo vipi? Jamaa, sio kwamba nataka kujisifia, ila nataka nieleze hekima tu. Siku hizo tulikuwa tuko na, mimi sikuwa ndo kiongozi mkuu pale. Nilikuwa mimi ni kiongozi wa idara. Pale kwenye tulikuwa na kiongozi mkuu. Sasa tukawa tunachagua nani ambaye ataongea wageni wakifika. Unaona? Sasa obviously haikutakiwa hata mambo ya kuchagua kwa sababu kiongozi mkuu wa kikundi yupo. Kwa hiyo haikuwa na haja hata ya kuanza kusema tuchague nani ataongea. Lakini ikaingizwa katika mjadala kwamba nani ataongea mbele ya wageni kwa niaba ya wanakasfeta wote. Sasa watu hawakusema aongee nani moja kwa moja, yes. Lakini wakasema asiongee mwenyekiti. Asiongee mwenyekiti. I say ile kauli jamaa ilimkwaza. Ilimkwaza kweli kweli. Kwa nini siongee mwenyekiti? Kwa nini? Na mimi ndo mwenyekiti, aongee nani sasa? Sasa mimi nilikuwa naelewa ule mchezo pale kwa sababu na mimi si niko pale mwana kikundi. Yule jamaa alikuwa akianza kuongea hana break. Yaani anaweza kuongea, alafu anaongea ana uwezo wa kujisahau kwamba hawa wanaoongea ni watu wazima. Sio kwamba atawakosea heshima, lakini kuna mambo ambayo huwezi kuwa kama unawafundisha watu wazima. Kuna kauli hatutegemei uzitumie hata kama unawaelekeza watu wazima, labda ndio hekima yenyewe sasa hapo. Lakini kuna kauli hatutegemea awe anazitumia. Sasa huwa anapenda kuzitumia tumia na nini, yani alafu ataongea sana mpaka yani muda akavuta. Yani kuna hekima fulani pale watu nilielewa kwamba watu wanatafuta namna ya kumkwepa. Unaona, kana kwamba wengine wakasema kisiwepo kipindi cha mwenyekiti kuongea, kisiwepo tu kwa sababu ya muda, kwa sababu ya kuokoa muda. Kisiwepo kipindi cha mwenyekiti, yani wanazidi kumkwaza. Lakini nilichotaka nikwambie pale ni kwamba alitakiwa aichukue ile kama alert, kama namna nyingine ya kumpa ujumbe kwamba unahitaji hekima, kwa sababu mwenye hekima siku zote huwa anajiona kwamba anahitaji hekima. So kama umeshindwa kujisikiliza we mwenyewe kwamba unahitaji hekima, basi zile kauli zilikuwa zinaamsha kutokea nje sasa kwamba unahitaji hekima. Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Labda sasa ulimwengu umeanza sasa kufundisha, lakini kwa njia hiyo ya, nadhani unanielewa vizuri. Si watu wanakusemaje? Wanasema wewe umepungukiwa nini? Labda wewe ni boss somewhere, wewe ni baba, wewe ni mama, uko na watoto wako. Kuna kauli wanakuwa wanaziongea. Of course ni sahihi kabisa ukawakemea kwamba wewe wakunijibu mimi hivi, umekosa adabu. Baada ya pale, hebu ichukue ile kauli igeuze huku na huku. Huenda wanaongea kwamba mama umekosa nini? Hekima. Alafu ukachukua ile kwa uchanya kwamba sasa napataje hekima, japokuwa huyu nimemkemea kwamba usiongee kauli kama hiyo kwa mtu mzima, lakini upande mwingine ni kama vile ananisaidia kitu, ananiambia kwamba ninahitaji nini? Hekima. So ninafanyaje ili nipate hekima? Kwa dalili ya mtu mwenye hekima siku zote huwa inatafuta hekima zaidi. Haleluya. Mithali sura ya 3 nadhani ya 2 pale. Tunamuona huyu Suleiman hapa. Kwa sababu Wafalme wa Kwanza sura ya 3 pale ambapo ndo andiko letu kuu, ni kwamba Sulemani ameenda kuomba hekima, yani ameenda kutoa sadaka, afu Mungu amemtokea usiku akamwambia nikupe nini? Yeye akasema nipe hekima. Wakati huo huo unaposoma sasa katika Mithali, ndio nitaka nikuonyeshe hii. Mstari wa kwanza anasema, wanangu yasikizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa anawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako yahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Hapa unaiona kwamba Suleiman alipokea hekima kutoka kwa wazazi wake, alikuwa msikivu. Na kilichotuthibitisha kwamba Sulemani alipokea hekima sio tu hapa anavyoeleza hiyo historia, lakini ni vile alivyokutana na Mungu akaomba hekima. Kwa pale alichokuwa anatuonyesha kwamba hekima ile ndio ipata kwa wazazi wangu imenisaidia tena kutafuta hekima zaidi. Kwa hiyo ni dalili wazi kwamba mtu mwenye hekima huwa anatafuta hekima zaidi. Sawa? Dalili ya kwamba hapa pana hekima ni kwamba unakuwa unatafuta hekima zaidi, unatafuta kujua mambo, unatafuta kuyatenda mambo kwa usahihi. Sawa? Yes, kuna maneno matatu, kuna neno hekima, kuna neno ufahamu, kuna neno maarifa. Tutakuja kuyajikuta hapo mbele. Lakini niweke tu hivyo kwamba dalili ya mtu mwenye hekima ni kwamba anatafuta hekima zaidi. Hiyo ni dalili kwamba huyu mtu anayo hekima. Wow. So tulikuwa na swali la pili kutoka katika kipindi chetu kilichopita ambayo nataka pia tuliangazie leo. Swali tulikuwa nasema kwamba je, unaweza kuomba hekima na usijue kwamba unachokiomba ni hekima? Unaweza ukawa unaomba hekima na jibu ni ndio. Yes, jibu ni ndio. Unaweza ukawa unaomba hekima kwa Mungu na usijue kwamba unachokiomba hicho unaomba Mungu akupe hekima. Jibu ni ndio. Sasa nitataka twende moja kwa moja katika mfano wa Biblia wa Mfalme Suleiman. Hebu twende tukasome kabisa. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Sura ya 3, sorry. Yes, sura ya 3. Nianzie mstari wa 9 hapa. Hichi kisa ni kirefu lakini nianzie tu mstari wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako, baada ya kuwa Mungu amemtokea Suleiman, anasema kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu wako walio wengi? Sawa? Angalia maombi ya Suleiman haya hapa. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Kwa ameomba moyo wa adili, ameomba kuwapambanua, kuwahukumu watu na kupambanua mema na mabaya. Majibu ya Mungu yanapatikana mstari wa mbele, tunaendelea. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha siku nyingi, wala hukujitakia utajiri wa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Umefanya kama ulivyosema. Umefanyaje? Tazama, nimekupa moyo wa hekima. Anasema kama ulivyosema. Alafu alivyosema Suleiman, amesema adili, kupambanua mema na mabaya na kuhukumu. Huyo anaambiwa kwamba nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Kwa maombi haya ambayo Suleiman aliomba hapa, eti alikuwa ameomba hekima. Na ndio maana akapewa hekima katika majibu. Yes. Kwa sababu unaweza kuomba Mungu akupe hekima bila kutumia maneno hekima. Kwa sababu wewe lengo lako ulikuwa unaomba kitu kingine tu. Lakini kile kitu package yake, kile kitu ni content ya hekima. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa umeomba hekima. Sawa? Kwa sababu unatakiwa ujue kwamba wakati wanatafsiri hii Biblia, kunakuwa na neno, kwa mfano Kigiriki au Kiebrania, neno la Kiebrania na neno la nani. Sasa wanapokuwa wanatafsiri, hawa watakuja na maoni haya kwamba hili neno linamaanisha hivi na hili linamaanisha hivi na hili linamaanisha. Hata ukileta tu kilugha chenu na Kiswahili, Mkianza kutafsiri mkaitwa watafsiri tofauti, mtakuja na maana, lakini zitakuwa zikielekea uelekeo huo huo. Sasa angalia Biblia zingine zimewekaje ili neno ambapo Sulemani aliomba na Mungu akamtafsiria kwamba umeomba hekima. Mstari wa 9 huo. Living Bible wao wanasema give me understanding mind so that I can govern. Hili neno so that I can govern ndio neno ambalo Mungu alilijibu kama hekima. Nitakupa wewe hekima. Kwa maneno mengine Suleiman anaomba aombe aweze kuongoza, aweze kuhukumu. Mungu anasema wewe nitakupa hekima. Yaani ulichokiomba ni hekima kwa maneno mengine. Sawa? Yes, uwezo wa kuongoza vizuri sawa sawa na vile inavyotakiwa. Huo uwezo unaitwa hekima. Okay? Wakati Message Bible anasema here is what I want. Give me a good listening heart so I can lead. Huyu amesema, huyu hapa alisema govern, tawala, sorry. Huyu alisema tawala, huyu alisema ongoza. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa maneno yote mawili Mungu aliyajibia kama nini? Ni hekima. Kwa hiyo kama umeshawahi kuwa unamwomba Mungu uwezo wa kuongoza, uwezo wa kutawala vizuri familia yako, ukaiongoza watoto wako, labda kampuni yako, uwezo wa kuiongoza vizuri, basi ulichokuwa unakiomba mbele za Mungu bila wewe kujua ulikuwa unaomba nini? Hekima. Sawa? The Complete Jewish Bible, therefore give your servant an understanding heart able to administer justice. Uwezo wa kutoa haki, uwezo wa kuwatendea watu ninaowaongoza haki inayotakiwa, wanavyostahili, jinsi ambavyo itawafaa, ule uwezo unaitwa hekima. Kwa kama umewahi kumuona mtu anaomba chochote katika haya, huyo mtu alikuwa anaomba hekima bila yeye kujua kwamba hapo anachokiomba ni nini? Ni hekima. Sawa? Yes. Sasa sijui katika maombi yako wewe umewahi kutumia maneno yoyote katika haya, ili na wewe tuseme kwamba ake ulichokuwa unaomba ni hekima. Kuna mtu hapa haya ndio yalikuwa maneno yake aliyokuwa anayatumia katika maombi, na ndio maana Mungu amemuunganisha na somo hili ili aweze kuipata hekima. Yes, kwa sababu Mungu anajibu kama ulivyoomba. Japokuwa hukuweka neno hekima, uliweka neno kuongoza, uliweka neno kutawala vizuri, uliweka neno kutoa, kutenda haki, kuwatendea watu haki. Basi Mungu akatafsiri kwamba unahitaji hekima. Haleluya. Lakini kuna mtu mwingine katika masomo yetu, kila clip yupo na sisi, yupo na sisi. Kile kinachokusukuma ufuatilie sana mambo kama haya ambayo kwa wengine hayavutii, basi ni dalili kwamba hapo kuna hekima. Yes, ni dalili kwamba hapo kuna hekima. Kwa hiyo nitake kukuambia jambo moja tu kwamba kuna haya maneno hapa ambayo yamekuwa yakiambatana ambatana na hekima, neno ufahamu, neno maarifa. Lakini pia Suleiman ana kitu cha tofauti sana ambacho hii ni clip yetu ya pili tunamwangazia, lakini nataka tuende clip ya tatu. Kwa hiyo usikose, ambapo tutayaangazia haya maneno jinsi ambavyo Suleiman ameyatumia katika kutafuta hekima, lakini na jinsi ambavyo yanaweza yakaathiri maisha yake, maisha yako wewe ambaye utakuwa ukijifunza maneno haya. Mimi nikupe mwaliko wa kipindi chetu kinachofuata. Mungu Baba wa mbinguni akubariki sana. Amen.